Uwajibikaji na uwajibishaji. Hapa kuna mambo mawili, uwajibikaji na uwajibishaji. Sitakubali mtumishi yoyote atakayekiuka yale wanaotaka wananchi nishindwe kumwajibisha. Sio kwa ubaya, lazima tutafanya mazungumzo na kurekebishana. Sitakuwa kiongozi wa chuki, lakini panapotakiwa kuwajibisha mimi nitakuwajibisha. Pia nitakuwa mwajibikaji mzuri, nitapoelekezwa nitakuwa mwelevu, nitapotumwa nitaenda na majibu mtayapata kwa haraka kwa sababu ni kijana. Boresha huduma za afya, elimu na fursa kwa vijana. Kwa hiyo vijana mjiandae, fursa ipo. Na hapa Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba nisisitize, watumishi wa halmashauri mmekuja kwenye wilaya tajiri. Sitapenda miaka mitano nikutane na mtumishi wa halmashauri anakuwa ombaomba. Nendeni mkakamate fursa za wilaya, kafanyeni kazi. Nataka kuonana sura zenu ziendane na wilaya tajiri. Kama hamtaki tuwapeleke kwenye wilaya za bilioni moja moja, lakini nimekuja kwenye wilaya ya bilioni 11, sitaki kuona mtumishi anakuwa ombaomba. Nataka kuona watumishi mnakuwa matajiri, ila mfuate sheria. Kamateni fursa, nendeni mkafanye kazi, na mimi sitakuwa na wivu kwamba mtumishi wa halmashauri ana gari kunizidi na mimi nikawa na wivu. Hapana, nitasema hongera sana, chapa kazi. Nitakuwa kiongozi wa kuwashirikisha wananchi katika maendeleo ya jamii. Ili tufike malengo ya wilaya ya Chunya, lazima tuwashirikishe wadau ambao ni wananchi wetu kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Chunya. Nitaenda kuboresha kilimo na uwekezaji. Hapa wilaya yetu ina ngazi, ina mambo mawili. Ina masuala ya kilimo na uchimbaji. Nitaenda kuboresha hivi vitu kwa kuwa ndio kiinua mgongo cha wananchi wetu. Kwa tarafa ya Kipembawe kuna wakulima wa tumbaku, hivyo ili kuwaboreshea kilimo chao, moja ni kufungua barabara kwenda kwenye mashamba yao. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nendeni mkaangalie kule miundombinu mizuri. Tukifungua barabara zile, masoko yanapofunguliwa ni haraka sana wale wakulima waweze kusafisha mitumba yao kuleta kwenye magodani yao ili waweze kufanya nini? Kuuza kwa haraka na fedha zipatikane kwa haraka ili tupate mapato yetu katika halmashauri yetu. Kwenye sekta ya uchimbaji, tutaenda kuwasimamia na kuboresha miundombinu katika wachimbaji wadogodogo, hasa kwa kugawa leseni ambazo mheshimiwa nimesikia zingine zimeanza kuachiwa. Tulikuwa tunaomba mbunge na mkurugenzi tuzifuatilie hizi leseni ili tuwagawie hao wananchi waendelee kujipatia kipato kwenye leseni hizo.
Sisi kama madiwani tumechaguliwa, jambo kubwa sana ambalo tunalo ni kuja kuisimamia halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, ili tuweze kuisimamia, tunahitaji ushirikiano mkubwa kati ya sisi waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi mbalimbali wa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, lakini na viongozi wengine mbalimbali zikiwepo taasisi za umma na taasisi binafsi. Wananchi wetu wanachotaka ni kuona maendeleo yanasonga mbele. Wananchi wetu wanataka kuona changamoto tunazitatua. Hivyo ushirikiano ambao tutakuwa nao utaweza kutusaidia tuweze kusonga mbele. Na jambo la tatu, niombe baraza letu la madiwani tuendelee kuisimamia miradi ambayo ilianza katika baraza la madiwani la awamu lililopita. Tuendelee kuisimamia hapa tulipoikuta miradi iliyokuwepo, twende tukaikamilishe, na baadaye twende tukaibue miradi mipya ili wananchi wetu huko waweze kuona matunda ya kutuchagua sisi, lakini matunda ya kuichagua chama chetu cha Mapinduzi. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais amesema kipindi hiki ni kipindi cha kazi. Nasi kama wawakilishi wa wananchi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo ameyatoa kule juu wakati anazindua bunge tunayashusha chini, tunashirikiana pamoja na watumishi ili tuweze kwenda mbele na wananchi waone huduma zinawafikia vizuri.
Tulisema kutokana na changamoto zinazowakabili wananchi wetu za barabara, kutegemea TARURA peke yake tutakaa hata miaka 20, 25 tusiweze kufikia malengo. Ndio maana tuliamua kukubaliana tununue mitambo ya kwetu ya utengenezaji wa barabara, na ndio tuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha kwa ile ambayo imesalia, ili tuhakikishe kila kijiji cha wilaya ya Chunya kinafikika. Kinafikika ukiwa na Corolla, kitafikika ukiwa na Prado, kitafikika hata ukiwa na bajaji. Na lengo hiyo tumelidhamiria na tutafanikiwa. Na sasa Nimeanza kuwashawishi wataalamu wangu, kama tumeweza hivi kwenye eneo la barabara, sasa tuangalie kwa mwaka unaofuata uwezekano wa kupata mtambo wa kuchimbia maji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hili utaanza kulibeba kuanzia leo, kwa sababu changamoto ya maji Chunya ni kubwa kwenye vijiji vyetu na hata hapa mjini. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja na Mheshimiwa mbunge tuweze kupata mtambo huo kama ilivyo kwa barabara, sasa ikawe mwarobaini mwingine kwenye tatizo la maji.
Tuwe watu wa hekima kwa wananchi, tutoe huduma zetu pasipo mashaka ya aina yoyote, na kwa wataalamu toweni huduma zinazoendana na utaalamu wenu. Na hili sina mashaka, nikianza na mkurugenzi pamoja na timu nzima ya watendaji mlioletwa Chunya. Nina imani kubwa sana kwamba mtashirikiana na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kuwahudumia wanachunya, si vinginevyo.